Umejengwa Uislamu katika misingi mitano au nguzo tano. Ya kwanza ni shahada ambayo inahusiana shahada mbili, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah na kwamba Muhammad ni mtume wa Allah. Na halafu nguzo ya pili ni iqami swala, sio kudumisha swala. Sasa kuna watu wengine maskini mchana mzima tokea amke haswali, angoje wakati wa magharibi akusanye au isha akusanye swala zote. Ndio kuswali kwa vipi huko? Ukawa waswali wasema eti wakidhi swala. Yaani wewe utakuwa ni mswaliji wa kiasi gani hicho? Iwe huna dawamu katika swala. Sasa ikiwa kwenye swala za fardhi huwezi kuzitenda, vipi swala za sunna utaweza kuzifanya ikiwa mwenyewe hudumu katika swala za faradhi? Ndugu zangu katika imani, umma umekuwa mbali na hauko pamoja kwa sababu ya kuiepuka swala vile vile. Na kama uko ndani ya swala upo pamoja kwa vitu vingine, haya ni mambo mengine, na Allah atatukutanisha kwa kuwa swala zetu kila zikiwa nzuri, kila sisi tukiwa tuko na nyoyo nzuri, tuko karibu na Allah, na ndipo Allah atakapofungua katika nyoyo zetu na kutupa swalahi kwa sababu ya swala.